Mimi nachopenda kusema kwamba niipongeze timu yangu nikiwa kama mshabiki na washabiki wenzangu, nadhani sisi tumefurahi kwa ushindi tulioupata, kwa sababu hii ni hatua ya kiume sana. Unapozungumzia robo finali ya kombe la shirikisho, sio robo finali ya masiala masiala, ni robo finali, ni hatua ambayo wanakutana ni timu kubwa zenye uwezo mkubwa sana. Kilichokifanya timu yangu ya Simba kupata ushindi wa nyumbani wa goli moja si ushindi mdogo. Tulikuja tukitaka ushindi wa goli nyingi, lakini tukipata ushindi wa aina yote sio mbaya. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kwanza tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, na naamini kwamba tunapokwenda tunaweza tukapata pia ushindi mwingine, kwa sababu wale wenyewe Orlando wanajua kwamba Simba ni timu bora sana. Alafu Simba ni timu ambayo sasa hivi tumebadilika. Kama unakumbuka msimu uliopita tuliweza kupata matokeo ugenini dhidi ya AS Vita, tulimfunga kwao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunakwenda South Africa tukiamini kwamba hata wenyewe Orlando wakijichanganya tunawapiga vile kwao, afu tunavuka tena kuingia hatua ya nusu.
Kwa nini wakijichanganya?
Kwani
Ndio maana nakwambia vipi, hii ni hatua ya wanaume na ni hatua bora, na ndio maana unaambiwa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho ni hatua ambayo inakutanisha timu bora. Hata Orlando wenyewe walijua kwamba tunakwenda kucheza na Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo swala la kufungwa goli moja kwa Simba sio wenyewe, kwanza wana Simba tunashukuru na tunafurahi kwamba tumecheza na timu kubwa na tumeifunga. Tunakwenda kwao, wao wanahitaji watufunge sisi zaidi ya goli moja. Endapo wakijichanganya tutawafunga hata wao kwao, na sisi tukaingia hatua ya nusu finali, kwa sababu ni Simba ni timu ambayo sasa hivi haihitaji kudra ya Mwenyezi Mungu, ni timu ambayo inapambana kwa uwezo. Yaani Mungu mwenyewe anatusaidia kutokana na uwezo tulionao. Yes.
unaenda kushinda ugenini, unatafuta nini? Kwani mna ndoto zote za kubeba ubingwa
Ubingwa wa kombe la ndo target zetu.
wa kombe hili la shirikisho?
Yaani hiyo ndo target yetu tangu tunaingia katika hatua ya makundi tulivyotolewa katika kombe la klabu bingwa, tulijua tunakuja katika kombe la shirikisho, tunakuja kuchukua kombe lenyewe kabisa. Na ndio maana leo sisi tupo katika hatua ya robo, tushatia mguu mmoja nusu finali. Kwa hiyo tunakwenda tarehe 24 South Africa kwenda kupambana kufuzu kabisa hatua ya nusu. Kwa hiyo na imani tukishaingia hatua ya nusu, swala la kuchukua kombe ni swala la kawaida sana.
Morrison anakosekana kwenye mchezo wa marudiano. Huoni kama unaweza ukawa na pengo kwenye kikosi chako?
Endapo kama Morrison angekuwa anakosekana labda kwa kadi nyekundu ya leo, tungekuwa tunasema tuna taharuki, lakini ni swala ambalo mwalimu alilijua kabla hata game ya leo hatujacheza kwamba nakwenda kumtumia Morrison kwenye mchezo wa leo, mchezo wa marudiano tarehe 24 nitamkosa. Kwa hiyo mimi naamini ni swala ambalo lishawekewa maandalizi. Tunakwenda South Africa, mwalimu anajua kabisa namkosa Morrison, lakini tuna kikosi kipana chenye wachezaji bora na imani tutacheza mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri.
Master plan.